Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kupitia kile kipindi cha Big Sunday Live wameweza kuweka ushindani kati ya Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto, ni nani anayejua kuimba kuliko mwenzake. Sasa katika siku hiyo Rayvanny ndo alikuwa katika interview hiyo, na pia aliweza kuulizwa maswali mengi kadha wa kadha na Liomi pamoja na Amigal kutokea pale Wasafi Media, na ambapo akamuuliza maswali mengi sana kuhusiana na mahusiano yake, muziki wake, lakini pia mafanikio yake, japo hawakuingia huko sana, lakini waliweza kumwekea picha. Waliweza kumwekea picha. Kwanza wakamwekea picha ya Kajala pamoja na Zari, na akaambiwa achague au sio, kati ya Kajala na Zari. Yeye akasema kwamba kwanza anamrespect sana Zari kwa sababu katika Wasafi ni mmoja ya wanawake wenye respect kubwa sana, na alikuwa anampikia misosi akienda kule South. Kiukweli anamshukuru sana, lakini pia anamheshimu sana. Lakini kati ya wale wawili akaambiwa achague mmoja, basi akaamua amchague Kajala. Wakaendelea wakaweka picha kati ya Mendez pamoja na Babu Tale, na akaulizwa nani meneja mtata sana, yani nani mtata ambaye kiukweli yeye anahisi kwamba ni mtata kuliko mwenzake. Na akasema kwamba Mendez ni meneja ambaye kiukweli ni mtata kweli kweli, lakini yuko straight, lakini Babu Tale ni mtata, lakini yeye akitaka kukuongelea vibaya au kukoza utata wake ni kwamba huaga anawashirikisha watu wengi, alafu anaanza kuropoka kuhusiana na labda makosa au mapungufu ya hapa na pale ambayo amekuwa akiyafanya. Lakini hapo akachagua mmoja ambaye ni Mendez, kiukweli ni mtata. Sasa ikafuatia swali ambapo akawekewa picha pale kati ya Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto, na akaulizwa, je, kati ya hawa wawili nani anayemkubali sana? Yeye akasema kwamba hawa wawili wote anawapa maxi 8-8. Kwanza aliweza akasema kwamba wote wako sawa sawa, baadaye akasema 1 na 9, 1 na 8. Alafu akasema kwamba, akaulizwa, je, nani anayejua kuimba kati ya hawa wawili, na akaweza kusema kwamba Tanasha anajua kuimba. Sasa kitendo cha kumtaja Tanasha imekuwa ni gumzo sana, kwa sababu yeye anasema kwamba anaona kabisa kwamba Tanasha ni mwanamuziki mzuri. Sasa wakati ameweza kuongea hivyo ni kwamba watu walikuwa wamepiga makelele mengi sana na kushangilia na kusema kwamba Tanasha anajua kuimba. Kwanza kabisa ni kukumbushe tu juzi tuliweza kuona Tanasha akiwa pale katika bango la Times Square pale nchini Marekani kwa nyimbo yake bomba kabisa inaenda kwa jina la Complicationship. Complicationship ambayo ameimba na jamaa mmoja kutoka kule Nigeria, Bad Boy Timz. Ni kitu ambacho hata mwenyewe Rayvanny ameweza kuichungulia na kuonyesha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch kwa kweli sasa hivi yuko vizuri, anajua kuimba na usio anajua kuimba kwa sababu ukiangalia safari yake ya muziki Tanasha Donna Oketch ameweza kufika mbali, au sio, ameweza kufika mbali, na pia kwa jinsi ambavyo anajituma huwezi kumfananisha na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo yeye Rayvanny anampa credit kubwa sana Tanasha Donna Oketch anajua kuimba, na kingine anaona kabisa kwamba career yake ya muziki inazidi kupaa siku kadri ya siku zinavyozidi kusonga, kwa sababu wakati anaanza muziki, na unakumbuka kabisa ile nyimbo ya Gere ambayo tuliona Diamond pamoja na Tanasha waliimba na iliweza kumpa jina kubwa sana Tanasha Donna Oketch. Ni kitu ambacho Rayvanny anazidi kuistadi, na inawezekana pengine kuna kolabo ambayo walikuwa wanataka kuifanya, lakini kwa bahati mbaya misunderstandings zilizotokea, basi kila mtu akaamua aende kivyake. Lakini Kwa inavyoonekana ni kwamba Rayvanny anamuhusudu sana Tanasha Donna Oketch katika swala zima la entertainment, kwa sababu sasa hivi tunaona kuna ushindani mkubwa, kwa sababu kabla hata ya Zuchu hajasainiwa pale katika lebo ya WCB, Tanasha ndio ilionekana kwamba ndo Queen of East Africa, from East Africa, na ni msanii ambaye kiukweli wa kike ambaye kutokea pale lebo ya Wasafi ni kwamba ameweza kuweka heshima kubwa sana, na ukizingatia kwamba amemzalia dume Diamond Platnumz, ni vitu ambavyo vinamfanya kila siku watu wazidi kumuongelea, lakini pia kutaka kupata update ambazo zimekuwa zikiendelea. Lakini sasa ni kwamba kwa Rayvanny, ukiangalia Rayvanny ni mshindi wa BET Award kama msanii chipukizi globally, ambapo aliweza kuchukua tuzo hiyo, na pia ni mwanamuziki ambaye mwenye mafanikio makubwa sana, lakini pia mwenye mafanikio makubwa na pia anaingiza mkwanja mrefu sana kupitia muziki wake. Lakini pia inasemekana sasa hivi Rayvanny ana mchakato wa kutaka kuondoka katika lebo ya WCB kwa sababu kuna mambo ambayo bado hayajakaa sawa sawa, hajakamilisha. Kwa hiyo yakikamilika basi ataweza kuondoka. Na anaondoka kwa sababu anataka aende akajitegemee yeye kama yeye na kufanya mziki wake pasipo kutegemea lebo ya Wasafi, kwa sababu tunakumbuka kabisa kwamba Harmonize naye pia alikuwa pale katika lebo ya Wasafi. Kwa hiyo yeye kitendo cha yeye kutaka kuondoka ni kitendo ambacho kikweli kila mtu anasubiria kwa hamu kuona Rayvanny ni lini ambapo ataondoka lebo ya Wasafi. Licha akiwa yupo na record label yake ya Next Level Music, lakini kwa sasa hivi bado yuko under WCB, yani bado yuko under WCB, yani yuko chini ya mwamvuli wa WCB. Wanasupport, wanapromote kazi zake, wanampromote, na alipofikia wanaweza kumwacha na pia akaweza kujipigania yeye kama yeye. Lakini sasa kama msanii inabidi aweze kutoka awe kama solo artist na pia aweze kupambana kivyake. Kwa hiyo katika hilo, katika swala la muziki, na yeye ana jicho sana la muziki, anasema kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anamhusudu sana na anamkubali kinoma noma. Kwa hiyo hapo ni kwamba ameweza kumaliza mjadala na mzizi wa fitina kwamba Tanasha ndio anayejua kuimba. Yani unajua kabisa kwamba juzi kati tuliweza kuona Hamisa aliweza kutoa hit song ya Ex Wangu, au sio? Na katika mole ndani ile nyimbo ikavujia kwamba ameandikiwa na Whozu, na ugomvi ukatokea mkubwa na vitu kama hivyo. Lakini Tanasha pamoja na Hamisa ni washikaji, yani sio kwamba ni maadui, lakini katika swala zima la industry, wewe una maoni gani? Je, unakubaliana na Rayvanny kwamba Tanasha anaimba kuliko Hamisa Mobetto? Je, kitu gani ambacho Tanasha amemzidi Hamisa Mobetto? Dondosha maoni yako hapa katika upande wa comment section, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe, share, like and comment.